Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story. Ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady kama yuko anapiga story mbili tatu na Diamond siku ya jana ambapo aliweza kuingia pale nyumbani.
Okay.
So Karima Story hapa akazua pia gumzo bwana, kutokana na pozi ambalo Zari the Boss Lady amekaa nalo bwana.
Okay, amekaa anamsikiliza mwamba.
Anamsikia yani kama vile wanapiga piga story wakiwa familia.
Stori za hapa na pale ni. Ila wanapendeza eh?
Ha?
Wanapendeza sana isee.
Lakini ndio hivyo
Nikiacha kwamba si ni nini ipo na Zari nini? Kwa jinsi tu ilivyo watoto wadogo wadogo pale, afu na Zari yupo, afu na Mondi ingekuwa sasa ndo baba na mama na watoto, afu ingekuwa bonge, yani ingekuwa ni issue kubwa sana yani.
Yani baba mama na watoto. Mbona hata Tanasha pia aga anakaa hivyo hivyo na NJ au hata Hamisa, mbona siku ile walikuwa kwenye gari walikuwa wanapendeza pia.
Yes, ndio hivyo yani Mondi maana yake anachoongea ni Mondi kuwa na mwanamke na mwenye na watoto wake.
Sio Zari.
Sio Zari, achague mwanamke yeyote ambaye kazaa naye.
Yaani wewe umechukulia kama mfano.
Mfano kwamba yani unapokuwa na familia yako, halafu na yule uleza naye yupo kwa pembeni na mtoto anakusumbua sumbua, unajua zile ile how do you feel?
Okay. Okay. Okay.
Eh? Unajisikiaje?
Unaongea Kiingereza kidogo.
Kidogo ili kueleweka zaidi unaweka yai. Unajisikiaje? Kama unaona watoto wanakusumbua sumbua, baba si nini? Ni maana Tifa alikuwa anamshika baba Heleni ile anasema, vipi sasa baba si nini kitu Heleni anakusumbua sumbua tu ile maisha yana burudani, afu mwanamke kwa pembeni pale, alafu ni kioo fulani hivi kinawaka. Mbona unaeleweka? Yaani mbona unasema da hapa ndo maisha nimeshaotea. Kwa hiyo bana Mondi anapendeza kwa mke na watoto.
Mke na watoto waishi pamoja.
Mke na watoto waishi pamoja yani. Kwa maana yake kama angeweza utaratibu ikiwezekana akamchukua hata Hamisa tap afu na mtoto wao wakawa wanapiga story night night hivi, naona wamekaa kwenye sofa nini wanapiga story mbili tatu na katoto anasumbua sumbua.
Hivyo wewe una watoto? Una mtoto kweli?
Mimi na mtoto mmoja wa kike, nashukuru sana. Unajua mtoto mmoja wa kike.
Bwana Karima Story hapa akaja akaandika kwamba mbona kama Zari amekaa pose la kimahaba kama anataka kusema turudiane hivi. Hey.
Yani anamlisha maneno.
Karima Story anasema kwamba mbona kama Zari the Boss Lady amekaa pose la kimahaba anataka kusema turudiane hivi. Anasema wanafunga kweli hawa au wanashinda njaa? Watu ambao hawajaoana inaruhusiwa kukutana kipindi hiki cha mfungo? Nadhani hapana jamani.
Kwa kama story naamini kwamba wamekutana wakachemsha wakapasha kipolo.
Wakipasha kiporo.
Kwa maana yake
Alafu hata jana bwana, baada ya hizi video kuwa nimezipost, watu wengi sana waliamini hivyo bwana.
Yep.
Hey, pasha kipolo, lazima kupasha kipolo.
Siku huu inakuwaje?
Mna uhakika?
Hapana, yani unajua ni process eh? Ni process sana hiyo. Wasifikiri tu ni si ni nini kupasha kipolo. Zari kama yeye anasema kwamba Mondi amekuja kwa Mondi na amekaa karibia takriban wiki mbili kabisa na amerudi hivyo hivyo.
Na amerudi kapa.
Leo hii Diamond ameenda na kikosi pale, alafu Zari akubali kwamba waje na wendo wazakata kamba akaanza akachukua video akaanza kurekodi video hapa, tukaanza kurekodi humu ndani, alafu nikubali kizembe.
Hawezi.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue yani.
Huyu hapa anasema kwamba hizi klipu ni jitihada za kuzima wimbo wa Konde Gang, wa Konde na Awilo Longomba siku ya Ijumaa. Kwa sababu kwamba kwani wewe inakuhusu nini? Kufunga wafunge wao, njaa kuume wewe inakuhusu? Mwingine anasema kwamba lala hemu mifupa isishikwe na ganzi.
Kwa hiyo mstari anamwambiaga anamwambiaga anaga nyama.
Karima Story unajua ni mwembamba.
Ni mwembamba.
Kwa anamwambia alale mifupa.
Asiyekashikwa ganzi.
Kwa sababu kwamba tukuulize wewe kwanza, unafunga na mtu akifunga hatakiwi kuwa mbea.
Labda sio Muislamu.
Umesema kwamba mimi natamani wangerudiana tu watu. Kwa sababu kwamba una mambo wewe uliyekosa nyama, kwani mahaba yenyewe yanasemaje? Mwingine sawa kwamba kwanza natamani wadandiane wakalale. Hakuna anasema kwamba hakuna dudu silipendi kama lile Dark Stallion. Sijui na mavidole yake kama tangawizi, kazi kulalia kitanda cha Diamond tu. Inaonekana halina hata jamani, eti inaonekana hana hata kwake. Kutwa ni kucheza kwenye gari za Zari tu. Anasema yule naye kama mopao wa Madale tu, yani wa Mama Dangote.
Watu wana mambo ni kama vile mpao Dangote.
Eti yule naye kama mopao.
Mbona nani?
Nani akusha mtu.
Angusha. Hatari sana.
Kwa hiyo manake huyu hapa naamini kwamba hata kitanda ambacho Kimo kwa ZARI ni cha Diamond ambacho alihama nacho kutoka kwenye ile nyumba.
Cha Diamond. Kwa maana yake Kwenye ile nyumba inaweza kawa eh?
Yeah.
Huenda Diamond aliweka furniture zote. Yeah, this is Danube. Yeah, Danube na kuweka kila kitu aliweka nini? Alafu mwisho wa siku sio anaondoka akaondoka navyo.
Kwa sababu kwamba kwani unateseka Karima Story? Kwa sababu kwamba kwani wenyewe wanasemaje? Kwa sababu kwamba watu hawaoni Ramadhani na leo lazima wadu. Kwa sababu kwamba kwanza dini inaruhusu kula futari kwa hawala.
Ai, nchi jamani, nchi hapana, ni hatari.
Hii dunia bana.
Yaani Tanzania inahisi kama inajitegemea kabisa.
Tanzania Yeah.
Kwenye masuala ya dunia, Tanzania inajitegemea kabisa, yani ina kipengele chake. Maana ni hatari.
Kwa sababu kwamba Mungu ndo anayejua. Kwa sababu kwamba Karima Story acha gubu. Kwa sababu kwamba utajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo watu wakifunga hawaruhusi kuona watoto zao jamani. Kwa sababu kwamba ndo akaitwa maharamia. Kwa sababu kwamba naombeni kuuliza. Okay. Mwingine sawa kwamba kawaulize wapumbavu wenzio Karima Story. Mwingine sawa kwamba hivi wenzetu mnawazaje kuvumilia kitambi? Piga chini kitambi bwana. Mwingine akaja akasema kwamba hivi una kwichikwichi muda hivi kwamba hivi una kwichikwichi muda gani na bwana wako? Maana muda wote upo online utazani utazaa kweli wewe Karima Story.
Kama muda wa kuspendi na mume wako unautoa wapi? Muda wote upo kazini.
Kwa sababu kwamba Karima Story unagubu wewe mbwa, ndio maana unenepi. Kwa sababu kwamba Monde alivyojiachia sasa. Wow.
Kidogo si unajua ipo na watoto pale nyumbani.
Unatakiwa ukae kama baba.
Usikae kwa kuogopa ogopa, jiachie.
Umebana, unajua umekaa umebana tu miguu, yani unatetemeka.
Relax. Anasema ndio, yani show yani na Tanzania kunasikia pako hivi. Ndio pako hivyo sasa hivi. Nasikia tena hivi hivi Paula ilikuwaje Paula na Kajala? Paula yani ni ya kuongea basi ndugu yangu tuache tu yani. Kinyonge, inabidi ujiachie ya Paula na Kajala, ya, of course yani ilikuwa ni big deal. Ujiachie kidogo, una relax unapotawala.
Mwingine sasa kwamba anasema kwamba nakufuturu juu jamani. Kwamba wanakikirikakara hawa.
Kikirikakara. Pilika pilika nyingi.
Sasa kwamba unataka uniambie leo wanalala tofauti. Leo ngoma ni jamani eti leo lazima kupasha kiporo huko South Africa.
Hatari sana. Hatari sana.
Sasa kwamba wewe tena ndio maana unanepi. Umekaa kiugomvi ugomvi tu. Pumbavu Kalima Story.
Kalima Story.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.